Kila ukionacho kinakubabaisha. Wakati mwingine umeona vitu upo nje ya msikiti, unafunga swala, kwenye swala unaanza kuona ama yule hatari, na huku unasali una
الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى وهو للحمد أهل، ونشكره وهو على كل شيء قدير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله وطاعته، إنه فقد فاز المتقون. Ndugu zangu katika imani, enyi waja watukufu wa Allah tabaraka wa taala, tambua ya kwamba kheri yoyote unayetaka kuitekeleza na kuifanya na umeazimia azma ya kweli, ujue ya kwamba mbele yako kuna challenge au vizuizi vikuu vinne. Lolote la kheri ambalo wewe unakusudia kulifanya kwa mafanikio makubwa pengine kwa maisha yako binafsi na Uislamu kwa ujumla, basi mbele yako ujue una vikwazo vinne. Ni sharti uvielewe kwanza, hivi utajua namna gani ya kuweza kujikwamua. Waislamu wengi leo, miongoni mwa mambo ambayo sisi tunafeli, maybe hatujui au tunajua lakini tumeshindwa kutengeneza njia madhubuti kuweza kujikwamua na mazingira hayo. Na hali hizi au challenge hizi nne ndo sababu kubwa ambazo leo sisi Waislamu tumefikia hapa tulipo. Na ndugu zangu, yote haya tunayatoa ndani ya kitabu kitukufu Qur'an, si pengine. Tutakazia na maneno matukufu ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kikwazo cha mwanzo au kizingiti cha mwanzo ambacho mwanadamu akitaka kufanya kheri yake basi hakuna isipokuwa ni nafsi. Atahadiyatul ula an-nafs, kwanza nafsi. Waweza kuona kitu chepesi sana, lakini jambo moja zito sana. Kwanza, nature ya nafsi, Allah anasema inna nafsa la ammaratun bisu. Nature ya nafsi, maumbile ya nafsi huwa inapenda sifa yake kuhimiza mja kufanya maovu. Hayo ndio mazingira nafsi yalivyo. Sasa ikiwa hali ndio hiyo, mwanadamu anayekusudia kufanya kheri na akajipanga, ameshindwa kuelewa nafsi yake na akajua namna gani ya kuweza kudhibiti, basi itakuwa ni mtihani mkubwa sana. Nafsi ya mtu yoyote, awe mdogo awe mkubwa, basi nafsi hiyo ni sawa na mtoto mdogo. Shairi anasema an-nafsu katifli in tuhmilu shabba la hubbi radha wa in takhtimu yanfatim. Nafsi ni kama mtoto mdogo. Mtoto mdogo ukimwachia chia katika masala mazima ya kunyonya, atapenda kunyonya hata kuwa akiwa mtu mzima, bado atataka kunyonya. Lakini ukisema na kuzuia we mtoto, utamzuia, lakini ujue una wakati mgumu, lazima ujenge subira, ujitahidi, tafuta kila aina ya mbinu kumzuia. Wastani wa wiki moja utapata taabu, pengine ulali vizuri, lakini baada ya hapo mtoto akishazoea basi hana haja ya maziwa. Kadhalika nafsi, ndivyo ilivyo nafsi.
Yataka kuitengeneza, yataka kuilea, utapata wakati mgumu katika hatua za awali, lakini mwisho wa siku ukifanikiwa mambo yanakuwa ni mazuri. Kwa hivyo jiangalie wewe kwenye jambo lolote lile ambalo wewe unakusudia kulifanya, namna unavyokwazika. Mathalan, umeazimia wewe kila siku mimi nisome juzu moja ya Qur'an, lakini nafsi inaanza kwa namba moja kukukwaza. Subiri kidogo, kuna hichi utafanya baadaye. Kwa hiyo unajikuta wewe jambo lile ima hutolifanya kabisa au utalifanya kwa mapungufu, mwisho kuliacha kabisa, kwa sababu umeshindwa kuijua nafsi yako iko katika level gani na vipi niweze kuisaidia ukae katika mstari. Hilo umeshindwa kulielewa. Angalia ndugu zangu watukufu wa Islam, Allah tabaraka wa taala hana haja ya kuapa kwetu sisi, aseme tu, lakini Allah ukiona jambo ameapa kwalo, basi jambo hilo lahitaji kuzingatia kwa hali ya juu na umakini wa hali ya juu kweli kweli. Anasema Allah katika Surah Shams, viapo 11: washamsi wa duhaha walqamari idha talaha wan-nahari idha jallaha wal-layli idha yaghshaha was-samai wama banaha wal-ardi wama tahaha wa nafsin wama sawaha faalhamaha fujuraha wa taqwaha. Zuri, Allah baada ya kiapo ameyapia na nafsi na aliyeitengeneza nafsi. Alafu akasema nafsi ya Allah ameipa kujua baya ni hili, zuri ni hili, inajua nafsi. Qad aflaha man zakkaha. Baada ya viapo 11 katika aya za awali mpaka kuja kwenye neno hili qad aflaha man zakkaha, Allah anasema hakika bila shaka amepasi, amefaulu, amefanikiwa yule aliyeilea vizuri nafsi yake, huyu kafanikiwa. Kwa hivyo nafsi yataka kulelewa, nafsi yataka kuchungwa. Ukiachiachia kwa ilivyozoea na tabia iliyokuwa nayo, tatizo itakuharibia, itakuvuruga. Kwa hiyo kila mmoja atazame nafsi yake, matatizo makubwa upande wake ni yepi. Tunatofautiana wanadamu sisi, lakini miongoni mwa vikwazo ambavyo vinakwaza sisi hatufiki, tunakuwa bado tuko duni, basi miongoni mwao ni kikwazo cha nafsi. Qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dasaha, kwa hakika amekula hasara kubwa sana yule ambaye asiyeweza kuilea nafsi yake, akaiachia, akaipuuza, akaiviza nafsi yake, huyu amekula hasara kubwa sana. Sasa miongoni mwa mambo ambayo leo yanachangia kwa kiasi kubwa, hasa kwa jamii ya watu ambao jamii inayotegemea kama wasomi katika dunia leo, kwa upande wa Uislamu, basi nafsi zetu zinatuendesha mbio sana. Nafsi zetu bwana. Kwa hiyo wewe una elimu lakini inaongozwa na nafsi yako. Hawa ya nafsi yako ndio inaongoza elimu yako uliyokuwa nayo wewe. Kwa hiyo wewe kushambulia hapo, wewe una wasiwasi kwa sababu unajua kwamba nini mtu anachokifanya. Acha utendaji wa kila siku, lakini maamuzi yasiyokuwa sahihi wakati mwingine. Nafsi. Tumezielewa nafsi zetu? Tumejua tatizo letu liko wapi? Tumechukua hatua gani? Hadha huwa sual ambalo kila mmoja lazima ajiulize. At-tahdiyatu thaniya, kikwazo cha pili, ash-shaytan, ni shetani. Na shetani nguvu yake ni nafsi yako. Ukiwa vizuri kwenye nafsi yako, shetani huwa hapati njia, kwa sababu madakhili shetani ni nafsi yako. The way ulivyo wewe nafsi yako ulivyoiachia ndivyo anavyopita kwenye ghadhabu zako, anaingia humo, kwenye hawa zako anapita humo, kwenye ria zako, yani yeye anapita kwako, na muhimili mkubwa ni nafsi yako. Sasa Allah anasema inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwa, shetani kwenu nyinyi ni adui, kwa hiyo mfanyeni kuwa ni adui kwenu. Hivyo kweli kiumbe, ukijua huyu kiumbe ni adui yangu, unafanya vipi ili kujua kwamba ni adui yako? Bila shaka unaweka kinga madhubuti baina yako na yule adui yako asikufikie, unazijua njia zake, unaziba.
Tasuddu turqa kulla, zote unazizuia ili asikufikie wewe, na wewe unajiweka mbali naye, maeneo yake wewe usogei. Lakini ikiwa wewe bado mazingira ya Ibilisi ndio wewe unayo, ukiambiwa usikae faragha na mwanamke, wewe ndio maisha yako hayo. Haya, umetengeneza njia mwenyewe rahisi ya kwenda kwenye mazingira ambayo usiyotarajia. Bwana, kitu fulani akifai haramu, wewe ndio uko nacho karibu muda wote. Unatarajia nini sasa? Njia zile wewe unazipita ambazo maeneo shetani ndio unaopo, utafanikiwa vipi? Kwa inakuwa ni vigumu. Inna shaytana lakum aduun fattakhidhuhu aduwa, shaytani kwa nyinyi ni adui, kwa hivyo mfanyeni kwamba ni adui yenu. Tukishindwa kulelewa hili, tukashindwa kuwa makini kwenye hili, ni vigumu sana. Miongoni mwa mambo ambayo yanafanya wewe kweli kabisa kuweka kinga madhubuti ili shetani asikuletee dhara ni wewe kuwa karibu na Mola kila wakati. Anasema msemaji, waman arada mu'nisan fallahu yakfihi, anayetaka kumliwaza Allah anatosha. Kwa hiyo ukiwa karibu na Allah kwa adhkari nyakati zako zote muhimu, asubuhi, mchana, jioni, wakati wa kulala, yani wewe uko karibu na Mungu kwa taratibu ambazo umewekewa na Mtume wetu Muhammad sallama. Kwa nini? Kunaye. Lakini kusoma Qur'ani kwa wingi sana, hii ndo njia pekee ambayo inazuia na kupa nguvu wewe asikusogee. Umejiimarisha vyema barabara. Anayetaka mu'nisan fallahu yakfihi waman arada hujjatan falquran yakfihi. Anataka hoja sasa ili astiki vizuri katika jambo la khairi, Qur'ani inamtosha. Waman arada alghina falqanatu takfihi, anataka utajiri sasa, kinaya inamtosha. Waman arada wa'idan, anataka mawaidha, falmaut yakfi. Mambo haya ukiwa nayo hakika umeweka njia madhubuti baina yako wewe na shetani kukuletea dhara, kukuharibia wewe. Ukishindwa hayo ni vigumu sana, rahisi Ibilisi kukuvamia. At-tahdiyatu thalitha, kikwazo cha tatu ambapo sisi wanadamu ni lazima tuangalie na tuwe makini sana. Usipokuwa makini katika hilo, basi ni tatizo. Qarinu su, rafiki waovu, rafiki mbaya. Kutembea au kuishi au kuwa na rafiki ambaye si mzuri, basi yawezekana wewe unajitahidi katika mambo ya kheri sana, lakini kwa sababu ya urafiki uliokuwa nao na mtu ambaye siye ni rafiki mbaya, anakuvuta kwa elimu yake, kwa fikira zake, mazingira yake, anakuchota. Ndio maana usipomlingania jirani yako kwa ubaya, yeye atakulingania kwa ubaya aliyokuwa nao yeye. Ili wewe usiende kwenye ubaya, basi mlinganie aje kwenye kheri. Kwa hiyo kadiri utakapokuwa karibu na rafiki mbaya, basi hakika ni kwamba na wewe utakuwa na athari za ubaya. Hadithi za mtu nyingi ambazo zimeelezea mazingira haya ya urafiki. Anayekaa na rafiki mzuri sawa na muuza miski, anakaa na rafiki mbaya sawa na mfua vyuma. Kwa hiyo ima atakuchomea nguo zako, utaondoka na harufu mbaya. Huyu ima utapata harufu nzuri au utakuwa na miski na wewe utapendeza. Kwa hiyo kadiri utakapochagua rafiki ndivyo utakapokwenda vizuri katika maisha yako. Ndani ya Qur'ani Allah Tabaraka wa Taala atuhadithie tukio moja muhimu sana ambalo mimi na wewe tunaambiwa na tusome kila siku, ili isitokezee siku ya Kiyama tukajuta, tukauma vidole vyetu, tukauma mikono yetu kwa sababu ya hasara tuliyoipata, alafu hailipiki. Bwana mmoja Uqba ibn Mu'ayt, huyu bwana siku moja ameandaa karamu na akataka katika karamu ile Mtume salama ahudhurie kwenye karamu ile, akaenda kumwalika Mtume Muhammad salama akaitumia fursa ile vizuri, kwa kuwa bwana amekuja kunialika, manake ananipenda huyu bwana, lakini na mimi nataka, kwa sababu na mimi nampenda huyu bwana. La yuminu ahadukum hata yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, haamini mmoja wenu mpaka ampendelee ndugu yake lile ambalo yeye analipenda kwenye nafsi yake. Kwa hiyo mimi kwenda kula kwake afu ikawa hana faida yote zaidi ya watu midomo, kamwalika mtume yule, nataka apate faida mbele ya Mola mtukufu, atapataje? Akamwambia Ukba, mimi siwezi kuja kula, ila sharti nataka ukisilimu nitakuja kula. Ukisilimu tu mimi nakuja kula chakula chako, nitakuja vizuri.
Bwana akasilimu. Mtume salama akaenda kwenye ile karamu. Sasa baada ya tukio kumalizika, rafiki yake Mughira ibn Shuba, rafiki wa karibu wa bwana huyu, akamwambia nimesikia umesilimu wewe. Kweli? Bwana akabakia anashangaa, mbona niulize hivi? Nasikia umesilimu wewe. Kwa Mtume salama akasema kweli. Sasa bwana akaanza maneno yake, kamrai, kamrakibisha, kamtahadharisha kweli kweli, kamuonesha maneno mazito kampa. Yule bwana naye akarudi chini, akasema mimi nimesilimu domoni tu si moyoni. Bas. Sasa bwana akamwambia haya, ndaamini vipi mie kama umesilimu domoni si moyoni, ndaaminije? Sasa nataka kufanya pamoja. Ili niamini nataka kufanya moja. Nenda mbele yake bwana Mtume salama kaongee naye, halafu mwisho wa siku toa makozi yako yale mazito yale, mteme nayo usoni. Ukifanya hivyo unajua kweli wewe kweli umesilimu domoni, hujasilimu kweli. Huyu bwana akafanya hayo maskini ya Mungu. Akatoka akaenda kwa Mtume salama, katika mazungumzo akatoa makozi yake akamtemea Mtume salama. Riwaya zasema yale makozi aliyotema kule yalimrejea mwenyewe, alafu akaiva uso, kaungua uso wake yeye. Na hata anakufa vita vya Badri basi ana athari hizo. Lakini aliyafanya hayo. Sasa Allah tabaraka wa taala anasema ndani ya Qur'ani, yauma ya'addu dhalimu ala yadayhi, siku ambayo dhalimu aliyedhulumu nafsi yake amejua haki ndo hii, lakini ameiacha kwa sababu ya mapenzi ya rafiki yake, kaacha haki na hii ni haki. Siku huyu dhalimu huyu aliyeacha haki kwa sababu ya rafiki yake, atapotafuna mikono yake, yani namna gani atakapojuta. Yaqulu, akisema ya laitani takhadhtu ma'a rasuli sabila, kwa nini mie sikutafuta, yani sikuwa pamoja na mtume, ile njia ya mtume sikufuata, nikaacha kati njia ya kweli. Ya wailata laitani lam attakhidh fulanan khalila, anajuta, majuto yalioje kwangu mimi. Kwa nini basi mimi nisingemfanya fulani kwamba ndo rafiki wangu wa karibu akaniharibia? Anajuta kumfanya rafiki yule ndo kila kitu, kamharibia maisha yake. Sasa anajuta. Wakana shaitanu lilinsani khadhula, ndivyo alivyo shetani. Mwanadamu mtengeneza, umshawishi, msogeza mpaka akiharibikiwa anamwacha mkono, anajuta. Kwa hiyo anajuta, lakini majuto mjukuu, hasara aliyoipata hailipiki, haina njia. Nini tatizo? Chanzo ni rafiki mbaya uliokuwa naye wewe, amekutoa katika mazingira ya kheri. Sasa njoo leo katika mazingira tuliokuwa nayo, vijana wengi au Waislamu wengi kwa rika tofauti tunakwama kwenye mambo ya khairati. Miongoni mwa sababu ni sisi kuwa na marafiki wabaya. Wakati mwingine jambo la kheri walifanya, lakini limechafuliwa na kuvurugwa kwa sababu ya kufanya shirki ambayo imesababishwa na rafiki yako, imefuta kila kitu. Disemba hii imemalizika, Januari hii, namna sisi tulivyokuwa tunaogelea katika mambo ambayo Mungu hataki, tena mengine ya kukufuru, lakini kwa sababu ya urafiki. Tuna marafiki, itakuwaje? Kwa hiyo unajiingiza, mwisho siku unajaribia mwenyewe, ni hasara kwako wewe. Walaqad uhiya ilaika wa illadhina min qablika la in ashrakta la yahbatanna amaluka wa la takunanna min alkhasirina. Anaambiwa hivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, umeambiwa hiyo kwa njia ya wahai. Umeambiwa vipi? Si peke yako na waliokuwa kabla yako. Iwapo utashirikisha, basi hakikisha kwamba kheri zako zote zitafutika na wewe utakuwa miongoni mwa watu waliokula hasara. Ulitarajia mazuri lakini umeangamia kwa sababu ya shiriki. Sasa wangapi leo tunashirikisha kwa sababu ya marafiki tuliokuwa nao? Wangapi? Uko vizuri maskini ya Mungu, lakini una marafiki sio. Kwa hiyo wanakuingiza katika shiriki, wewe ima ujijui au unajua, lakini ndo rafiki, itakuwaje? Hadhihi musiba in kunta ta'lam, huu ni msiba kama unajua. Wa in kunta la ta'lam falmusibatu a'zam, kama hujui msiba ni mkubwa zaidi. Wa idha qara'ta alquran fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu fala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha fastaghfiruhu yaghfir lakum wad'uuhu yastajib lakum ud'u Allaha wa antum muqinun bil ijaba. Alhamdulillah subhanahu man ba'atha Muhammadan bikitabin kashamsi fi duhaha wa bisunnati kalqamari idha talaha wa man tabi'ahuma sara fi dhaw'i an-nahari idha jallaha wa man a'rada anhuma 'asha fi dhulmati al-layli idha yaghshaha. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ibadallah, at-tahdiyatu ar-rabi'a, kikwazo cha nne, wa hiya al-akhira, na cha mwisho katika hotuba yetu ya leo, mahabbatu dunya wa ladhatiha, mapenzi ya dunia na starehe zake. Moja katika vitu vinavyozuia mimi na wewe kuziendea vyema inavyostahiki kheri katika Uislamu wetu huu ni mapenzi ya dunia na zile starehe zake. Ndugu zangu watukufu waumini, ima wewe katika dunia yako unataka cheo, ukubwa, mwisho wa siku unabidi ukufuru kwa sababu hiyo tu. Au mwingine anataka jina lake lipae, asikilike, afahamike, yani anatengeneza wafuasi, watu wafuasi au na wengi, inamtoa katika mstari. Unamkuta huyo yuko na kwenye dunia. Uislamu, hadithi iko ndani ya Sahihi Sunan Abu Daudi, anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ma dhiibani jaiani ursila fi ghanamin, si mbwa mwitu wawili wenye njaa waliotupwa kwenye kundi la kondoo mbuzi. Bi afsada laha, hawa mbwa mwitu wenye njaa waliotupwa kwenye kundi la mbuzi hawana madhara kwenye mbuzi hawa. Min hirsi almar'i ala almali washarafi lidinihi, kuliko pupa ya mtu kutaka sharaf katika dunia hii, nafasi, hadhi, kuonekana, kupendwa, au anataka mali, cheo, lakini anatumia dini kuyafikia hayo. Huyu madhara yake ni makubwa zaidi, hayafikiwi na madhara ya mbwa mwitu wawili wenye njaa wanaotupwa kwenye kondoo. Madhara yake ni makubwa sana. Ikhwan, hadha laysa kalami, hadha kalam khairu khalqillah as-sadiq al-masduq Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Hii ndio anasema maneno haya, tuangalie ni kwa kiasi gani. Wallahi Waislamu, bila alaikum, fujo nyingi za Waislamu leo, miongoni mwa vitu vinavyopelekea hayo basi ni mtu nafsi yake tu, ukitaka ukubwa aonekane, apende, aone yeye ndo anajua kuliko wengine wote, yani ile sifa ionekane yeye anajua. Kwa nini ukitazama, kwa nini itokeze hivi? Mbona sababu hatuioni? Inawezekana pengine akiwa yeye na kwa mimi niko shinda. Kwa nini sisi hatuigi wema waliotangulia? Mbona wao hawakuwa na mazingira haya? Hana hofu. Angalieni sahaba Abdullah ibn Abbas, ameombewa dua na Mtume salama, dua Allah faqihu fi din wa alimu ta'wila wa tafsir. Dua hii kaombewa na Mtume salama, ni hibru umma, mwanachuoni mkubwa. Anatokezea mwanafunzi ambaye si sahaba, hana dua ya Mtume. Masruq anakwenda kinyume rai na mwalimu wake, shekhe wake, mtaalamu wa umma, msomi mwenye dua ya Mtume salama. Wakati Mtume akiwa hai na masahaba wakubwa wakubwa, baadhi ya mambo kijana akijibu Mtume akisadikisha kapata, wengine wamekosa. Huyu mwanafunzi wake anakuwa kinyume na yeye kirai. Nini ambacho alichokifanya? Fatwa yake Kijana akauliza swala kuhusiana na niweka nadhiri yangu, nikifanikiwa ndaua, mmoja katika wanangu ndamuua, kafanikiwa sikuua. Sasa nipe kafara ya nadhiri yangu. Abdullah ibn Abbas akamwambia tafuta ngamia 100 wachinje. Masruki akainua mkono kwa shekhe wake. Kijana huyu ana wakati mgumu sana, namjua ni maskini, ngamia 100 hawamiliki. Masruku anamwambia maneno ya shekhe. Shekhe akajua sawa, lakini hebu niambie rai, ma rayuka ya Masruku, nipi rai yako Masruku? Sasa mimi nahisi huyu bwana mwanae, walaysa waladu khairan min Ismail, mwanae si bora kuliko Ismail. Kwa hivyo nini cha kufanya? Atafute kondoo mmoja tu amchinje, itakuwa ni kafara nataka mimi. Uislamu hivyo ilete leo katika hadhara leo, Waislamu tulivyo leo, kuna mtu aliyesoma na mshekhe kwa muda mwingi, alafu katokezea mtu ambaye ni wa kawaida tu, pengine amekuwa na rai mbadala tofauti na ile, wote wana dhamira nzuri, wakati mwingine akatoa rai tofauti na yule shekhe wake mbele ya watu, inatokezea, lakini vigumu sana. Sisi hatukutazama hilo. Kwa hiyo kikubwa kinasababisha ni kitu gani? Hataki kuonekana yeye ajui. Shekhe, kitu gani bwana? Alkamalu lillahi wahda, ukamilifu ni wa Mungu pekee, ndio hakosei. Mimi na wewe ndio matatizo. Na ukifikia kilele hichi ndio una ukamilifu wa binadamu, kwa sababu binadamu ndio alivyo. Yeye binadamu hajui kila kitu. Ukitaka kuonekana wewe ndio kila kitu unajua, basi wewe tena wewe utakuwa tofauti na Mola wewe. Sasa ile ria, ukubwa na hadhi na vyeo, sitaki kuwa chini, inasababisha sisi kufikia hapa tumefikia leo Waislamu. Nini tatizo? Ni dunia, kutaka dunia, cheo. Na dunia nyama si lazima upate cheo tu, ile kwamba una uso kwa watu, watoto wakunyenyekee wewe, pia ni sehemu hiyo. Kwa hiyo miongoni mwa vikwazo Waislamu leo vinatukwaza sisi hatufikii tija yetu, basi ni hili. Kuna wengi wanashindwa kufanya kheri akisingizia dunia, mambo, maisha. Alikuwa na nia nzuri huyo, lakini ameacha. Waislamu, dini hii wallahi, elimu ya kujua dini si elimu ya shekhe peke yake. Tunaswali hapa sisi, swala hii inaongozwa na imamu, haina maana mama hawajui kitu, lazima wajue wanachokizungumza. Kwa hivyo kusoma na kujua dini ni wajibu wa kila mmoja. Ibakie daqaiqul umuri, tawachia mamufti wenye nafasi zao, lakini mambo ya kawaida, misingi, akida, taratibu za ibada na mengineyo, unapaswa Muislamu kujua, lakini unashindwa haya kisingizio dunia. Ni mapenzi ya dunia ndio yaliyokuwa mbele kwako wewe, huna fursa kwa unaacha. Hadhihi musiba ikhwan. Waislamu, vikwazo hivi vinne nimevileta kwenu nikihadharisha nafsi yangu na kwako wewe. Zindukana Muislamu, amka Muislamu, wakati ni huu, muda ni huu, bado hujaondoka duniani, una rasilimali ya uhai, tumia vyema, fanya maamuzi magumu. Hadhihi tadhkira, huu ni ukumbusho. Faman shaa, anayetaka, akijua hii ni mwanadamu dhaifu, wakati wote ataondoka na hajui muda gani atakwenda mbele ya Mola na atakaa milele, imma fil janna au fi nari, tunayadhu bila min dhalika. Ya Rabbi, tuepushe na moto wa jahannam. Analijua hili, ittakhadha ila rabbihi maaba, basi ajitengenezee njia ya salama kurejea kwa Mola wake. Qala alayhi salatu wassalam, man salla alayya salatan salla Allahu alayhi ashra. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin ودمر أعداءك أعداء دين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في مشارق ومغاربها وفي غزة وفي فلسطين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكيها أنت خير من زكاها أنت ولي مولاها برحمتك يا أرحم الراحمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.
Kila ukionacho kinakubabaisha. Wakati mwingine umeona vitu upo nje ya msikiti, unafunga swala, kwenye swala unaanza kuona ama yule hatari, na huku unaswali.